Hey, yo, what's up, Swahili Nation, Swahilitotheworld. It's your boy here, MC, and welcome back to Rundown with Swahili Nation. I know it has been a long time, imekuwa muda mwingi sana toka nimefanya rundown, lakini leo pia nataka nikuletee habari ambazo zimefika hivi punde kuhusiana na Diamond Platnumz. Inaonekana kwamba bwana Diamond Platnumz soon anakuja na ngoma kubwa sana. Miaka michache iliyopita Diamond Platnumz alikuja na ngoma moja inayoitwa Mdogo Mdogo ambayo ilikuwa ni kama kitraditional fulani hivi ambayo alifanya miaka mingi iliyopita na ilikuwa ni kubwa sana, ambayo nitafanyia reaction siku za usoni. Lakini leo kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare story mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba kuna ngoma nyingine ya namna kama hiyo ambayo anaiandaa na itayarisha. Kwa hiyo kwenye video hizi ambazo nitashare na wewe sasa hivi utaona kwamba akiwa na producer Liza na S2kizzy wakiwa na watu mbalimbali pale wakiwa wanaingiza mambo ya ngoma na vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha ule uswahili wenyewe au ule utamaduni wenyewe wa Mtanzania au wa Mwafrika. Kwa hiyo tazama video hizi na inaonyesha kwamba ngoma hii itakuwa ni kubwa sana, na Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa na maneno haya machache ya kusema katika behind the scenes ya the making of hii ngoma. Bado hajatamka jina lake ni lipi na ngoma itatoka lini, lakini inaonyesha kwamba hii ni ngoma ambayo inakuja karibia siku za usoni na I cannot wait. Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kuhusu ngoma hii ni vile ambavyo inaonyesha utamaduni wa Mwafrika au Mtanzania. Imekuwa ni muda sana toka Diamond atoe ngoma kama hii. Kwa hiyo nadhani ngoma kama hii anapoitoa inakuwa ina represent vizuri zaidi Afrika au utamaduni wa Mtanzania. So let's check it out and let me know what you think in the comment section. Until next time, Swahili Nation, Swahilitotheworld. Love and peace out.
Tatos! Are you Liza, what up?
Yeah, fine, fine, fine.
Yeah, do some magic shit, trust me. You don't know, you know how we do it.
Hi.
Ah! Boso mipiko hilo bana. Tuto michezo yako inastajabisha.